Moto mkubwa umetokea kwenye nyumba moja inayomilikiwa na Musa Saidi Yusuf iliyopo maeneo ya Tomondo wilaya ya Magharibi B. Tukio hilo limetokea majira ya saa 9 jioni wakati mpangaji mmoja alipokuwa akipika kwa kutumia jiko la gesi ndani ya chumba anachoishi na kusababisha moto mkubwa kuenea na kuunguza vitu mbalimbali vilivyomo ndani ya nyumba hiyo. Kikosi cha zimamoto na uokozi wamefika eneo la tukio na kufanikiwa kuzima moto huo. Akizungumza juu ya tukio hilo, mjumbe wa sheha wa shehia Tomondo Fatma Madini na yupo amesema amepata taarifa kutoka kwa wananchi na kufika eneo la tukio na kukuta moto huo unaendelea kuwaka, pamoja na kukishukuru kikosi cha zimamoto kwa kufika kwa wakati na kufanikiwa kuzima moto huo.
Sheha nilipomtaarifu na yeye akaja akaangalia ile tukio, tukaliona, na watu wa zimamoto wakaja, watu wa uokozi wakalifanyia kazi hili jambo, kwa kweli limefanikisha. Wafanyakazi wa zimamoto hawakuchelewa, walipopata taarifa wamefika fasta, wakalishughulikia hili jambo, wakazima moto na jambo limefanikisha.
Mkuu wa operation kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi SF Mbaruk Ali Juma amesema amefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo, pamoja na kutoa wito kwa wananchi kutoa taarifa mapema pindi yanapotokea majanga mbalimbali yanahusiana na kikosi hicho.
Huyu mpangaji mmoja akawacha gesi ikiwa wazi ndani, akaenda na shughuli zake, na kwa muda ulipotokea tukio la moto ilikuwa ndani hamna mtu. Bado niendelee kuwaasa wananchi katika matumizi ya gesi, wanapotoka kwenda kwenye shughuli zao mbalimbali, wahakikishe kila kifaa kinachotumia matumizi ya gesi wamezima ili kuepusha madhara makubwa yasiweze kujitokeza. Na vile vile niendelee bado kutoa wito kwa wananchi, pale atakapotokea tu matukio ya moto wapige simu kwa wakati kupitia namba yetu ya dharura 114. Tupige simu kwa wakati na sisi zimamoto tufike sehemu kwa wakati.
Naye Anthony Richard Kaskazi, mpangaji wa nyumba hiyo, pamoja na shuhuda wanaelezea zaidi juu ya tukio hilo.
Nilikuwepo humu ndani kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 9 kasoro. Nikapigiwa simu kwenye majukumu yangu, nikatoka. Baadaye mwenzangu ninaishi naye akarudi akaniambia nimefika nyumbani. Haijafika dakika 5 akanipigia simu tena akaniambia, bwana, chumba cha jirani kunawaka moto, naomba uje, nahisi hata kwenye chumba changu huo moto utafika. Basi nikaona sio sawa, nikachukua pikipiki nikaja mpaka maeneo ya tukio, na kweli nilipofika nimekuta moto umeshakolea mpaka kwenye chumba kile changu.
Nikawaambia nje kuna moto, hatua ya mwanzo tukazima main switch, alafu tukaanza kupigiana simu, na mimi ndio wa mwanzo kuwapigia simu fire. Lakini kwa cha kushukuru kwamba ile ringi ya mwanzo tu basi nilipokewa na mwanamama mmoja, nikamweleza, nikampa hizo taarifa, basi ndani ya dakika 0 yani nakuja kuona gari tayari tunaelekea mazingira ya kupita, wamefika. Na kwa kweli hili suala kama si zimamoto, Mwenyezi Mungu na hawa zimamoto, sisi ilikuwa letu ni kuangalia kwa macho tu, kwa sababu moto ulikuwa tayari ni mkubwa, hatuna uwezo wa kuwa face na kuzingatia kwamba milango mingi ilikuwa ina lock ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa na wamesaidia vya kutosha.
Chanzo cha moto huo ni jiko la gesi na thamani halisi ya tukio hilo haikuweza kupatikana kwa wakati huo. Nikiripoti la Fatim Mohamed.